Watukufu Waislamu, wake kwa waume, watoto kwa vijana, mabarobaro, naanza na salamu ya Mungu nikisema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namaanisha amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu. Hiyo ndio maana ya salamu. Ndugu zangu, leo nitazungumzia swala la imani. Swala hili la imani linatakiwa lisemwe na watu wenye elimu ya kidini, lakini bahati mbaya sana Tanzania kuna watu wamejipa kwamba wana uwezo wa kuisemea dini, na bahati mbaya Mungu hajawapa uwezo huo, lakini wana force na kulazimisha, na hasa wasiokuwa Waislamu. Kwa bahati nzuri huwa nikizungumza watu wasiojua na hasa Wakristo wanasema Mwaipopo unautukana Ukristo, unafanya uchochezi. Lakini mimi wanawaambia mimi sileti uchochezi, ila mimi nasoma maandiko. Na kwa bahati mbaya sana huwa nawaambia sisi Waislamu hatukurupuki kusema, ila tunasoma na tukisikia mtu anapotosha ndio tunamjibu. Sasa kwa bahati nzuri leo tunayo huyu mchungaji au mwalimu Daniel Mwankemwa. Sasa mimi nataka nimjibu na nimfundishe. Anawadanganya watu, hatuwezi kukaa kimya hata iwe nini, kwa sababu sisi ndio wahubiri. Na nimeangalia hata baadhi ya Waislamu wanao comment hapo, wengi wao hawana taaluma ya mijadala, wanazungumza tu. Ndio maana unaona kila anayejibu hapo anamjibu, kila anaye comment anamjibu majibu anayotaka yeye. Sasa ninakupa majibu haya Daniel Mwankemwa. Mwankemwa namtaja ili Waislamu wote muone na Wakristo kwamba wao nyinyi ndio mmeanza kujadili Uislamu na kupotosha. Ungehubiri Ukristo wako mimi nisingekutaja. Kwa na mimi sasa nataja ili msije mkaumia mkasema wewe Mwaipopo kila kukicha Wakristo. Mkristo huyu mwenzenu ndio anaupotosha Uislamu, anasema eti Sulemani hakuwa Muislamu. Sasa kwa sababu kautaja Uislamu, mimi nataka nimfundishe. Anawadanganya wako Sulemani alikuwa Mkristo, na hii ndiyo elimu. Imani bila elimu ni mbaya. Bwana Mwankemwa, unawadanganya watu. Nataja kwa sababu umeutaja wewe Uislamu na umejifanya unahubiri Ukristo kwa ku neutralize au ku destroy Uislamu. Sasa mimi huwa siko hivyo, huwa sikai kimya. Utaniona sina maana kwa sababu hii ni dini ya Mungu, na nitakuwa na dhima kesho kwa Mungu kama dini ya Mungu inachezewa na watu wasiojua dini, alafu mimi nakaa kimya. Wallahi billahi ni dhuluma kubwa kwa Uislamu na Waislamu. Hebu msikilizeni huyu Mwankemwa.
Ninavyosema kwamba marufuku kutumia dhahabu katika Uislamu. Marufuku kutumia dhahabu katika Uislamu. Tutaiangalia marufuku hiyo ni kwenye nini, na je, wale waliokuwepo kabla ya Uislamu kutokana na marufuku hiyo wao walifanya nini, au walikuwa na maagizo gani? Katika kitabu cha Hagai ndani ya Biblia, ile sura ya pili na mstari wa 8. Hagai sura ya pili mstari ule wa 8, kuna maneno ya Mungu pale yatakayotuongoza hapa. Hagai 2:8 anasema, huyu ni nabii Hagai ambaye yuko ndani ya Biblia. Kumbuka Mungu alikuwa anaongea kupitia manabii. Sasa kuhusiana na hii hoja ya leo, tusikie jinsi nabii Hagai, jinsi ambavyo Mungu aliongea naye katika sura ya pili na ule mstari wa 8. Anasema Hagai anasema hivi: fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Huu ni ujumbe wa Mungu hata kabla Qur'ani haipo wala Uislamu haupo. Kwa hiyo Mungu ana na dhahabu. Kama fedha na dhahabu ni mali yake, Uislamu ulipokuja baadaye unasema nini? Tutaangalia huko. Kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, tunaona miongoni mwa watu waliopendwa na Mungu, Mwalimu Chaka, ungerekebisha vizuri mic yako, I mean kamera yako huko pembeni.
Ah, okay.
Yes. Miongoni mwa watu ambao Mungu aliwapenda ni Ibrahim. Hapa kabla Uislamu haupo. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa 2 inasema hivi, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Haya yote ninayosoma kabla ya Uislamu. Ibrahimu alikuwa tajiri kwa mifugo, kwa fedha na dhahabu. Huyo ni Nabii Ibrahim. Nabii Daudi, ukisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza, kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 29, ukisoma ule mstari wa 4, ukisoma mstari wa 4 anasema hivi, hebu tuanzie ule mstari, tuanze mstari wa kwanza ili upate kisa chote. Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Suleimani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mwororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohamu na vya kujazia, vitu vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Aya 3. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Mstari wa 4. Yaani talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunika kuta za nyumba. Tunaona Daudi hapa naye anatumia dhahabu na fedha, tena akimuhusisha na mtoto wake Suleimani kwamba vitu hivi nimevitenga kwa ajili ya kujengea nyumba na nitampa mtoto wangu Suleimani. Je, tuje kwa Suleimani mwenyewe, yeye ikoje? Wafalme wa Kwanza ile sura ya 9, Wafalme wa Kwanza sura ya 9, tuangalie ule mstari wa 28, au kwa wale wanaopenda kusoma anzia hata 26. Inasema tena Mfalme Suleimani akaunda merikebu huko Ezion Geberi ulio karibu na Elothi, pwani ya bahari ya Shamu, katika nchi ya Edom. Naye Hiramu akatuma merikebuni watumishi wake wana maji wenye kuijua bahari pamoja na watumishi wake Suleimani. Wakafika Ofiri, wakachukua toka huko dhahabu talanta 420 wakamletea Mfalme Suleimani. Kwa hiyo tunaona Suleimani naye hapa anapewa, analetewa dhahabu. Tena imetajwa hapa ni dhahabu nyingi kweli kweli. Pia ukisoma Nyakati wa Kwanza ile sura ya 18, Nyakati wa Kwanza sura ya 18 ule mstari wa 9 na wa 10. Kwa nini ninasoma haya wapendwa? Baadaye mtaelewa kwamba kwa nini tunaweka misingi ya aya hizi. Nyakati wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 9 na wa 10 inasema hivi: hata aliposikia Tou mfalme wa Hamath ya kuwa Daudi amewapiga jeshi lote la Hadadezeri mfalme wa Soba, akampeleka mwanawe Hadoram kwa mfalme Daudi ili kumsalimia na kumbarikia, kwa sababu alikuwa amepigana na Hadadezeri na kumpiga, kwa maana Hadadezeri alikuwa amepigana vita juu ya Tou. Naye akaleta vyombo vya dhahabu na fedha na shaba vya namna vyote. Hapa bado wanaendelea kuletewa vitu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Suleimani alipewa au alikuwa navyo kwa maana ya dhahabu na fedha, kabla ya Uislamu, Suleimani alivitumia vile vyombo kwa kulia vyakula kwa vyombo vya dhahabu na kunywa vinywaji na maji kwa kutumia vyombo vya dhahabu. Hoja yetu ndio inapoanzia hapo, naomba unisikilize kwa makini.
Tusome kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili ile sura ya 9 na mstari ule wa 20. Nyakati wa Pili sura ya 9 na ule mstari wa 20. Anasema hivi: na vyombo vyote vya kunywea vya mfalme Suleimani vilikuwa vya dhahabu, na vyombo vyote vya nyumba ya mwitu wa Lebanon vilikuwa vya dhahabu iliyosafika. Fedha haikuhesabika kuwa kitu siku za Suleimani. Kumbukeni Suleimani alikuwa tajiri sana, na kilichomfanya awe tajiri ni kwa sababu alikuwa na madini, hususan dhahabu kama tunavyoona hapa. Kwa sababu kwa mwaka Suleimani alikuwa ana talanta za dhahabu 666, ambao kwa leo, yani kwa hesabu ya leo
Nafikiri mnamsikia hapo. Mmemsikia anasema kwanza Suleiman hakuwa nabii. Kinachofanya Suleiman asiwe Muislamu, angalia mtu alivyokuwa ana uwezo. Eti sababu tu ya Suleiman kutumia vyombo vya dhahabu, na huku katika Uislamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kula na kunywea kwenye vyombo vya dhahabu na kuvaa dhahabu. Sasa huyu mtu ana maana kweli? Yani hajui chochote. Kumbe hajui Qur'ani imeshaleta imewekwa mambo wazi. Ni sawa na zama za nyuma, kuna vyakula wana wa Israeli na kuna matumizi ya Bani Israeli yalikuwa kwao ni halali. Alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakawa kwa watu ni haramu. Na kuna vyakula wakati wa manabii, mfano ngamia kwa wana wa Israeli wakati ule alikuwa ni haramu kumla ngamia, alikuwa ni haramu, haliwi, akiwemo na samaki asiyekuwa na magamba alikuwa haliwi. Lakini kwa bahati nzuri, baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria nyepesi, akasema ni halali kumla ngamia. Sasa kama una elimu utashikilia kitu kimoja tu. Sasa ni kweli Suleimani alifanya hivyo, lakini kuja Muhammad akasema hapana, dhahabu haifai kuitumia mwanaume, avae mwanamke, tena sio haramu. Kuna watu wamefaradhishiwa kuitumia na kuna watu wameharamishiwa. Wanaume Waislamu hatufai kuvaa dhahabu, wanawake wa Kiislamu wavae dhahabu, kwa sababu dhahabu ukivaa inakupendeza mwanamke. Sasa waliokuwa wakimuuliza maswali wanashindwa kujua sosi anachokilenga ni nini. Anacholenga ni kwamba kusema eti Ukristo, Uislamu haukuwepo ila ulikuwepo Ukristo, ili ionekane Uislamu amekuja nao Mtume Muhammad ndo kauanzisha, kitu ambacho si kweli. La kwanza. La pili, umeshindwa kuelewa hata historia ya mitume. Tunapomtaja Nabii Suleiman bin Daudi, Suleiman aliishi Palestina, na ushahidi wa kukaa Palestina, msikiti mkubwa wa Aswa, Masjid Aswa au Baitul Muqaddas, ambayo iko Palestina mpaka leo, Wapalestina wanaipigania waikomboe. Ni msikiti mtukufu uliojengwa na Nabii Suleiman. Ndio msikiti uliojengwa na Nabii Suleiman. Aya, unaweza ukajenga msikiti wakati wewe sio Muislamu? Unajua kuna vitu vingine vya ajabu. Unaweza ukajenga msikiti wakati wewe sio Muislamu. Wewe Daniel Mwankemwa uliwahi kujenga msikiti? Ila unaweza ukausimamia msikiti kama ni mwanasiasa, kama alivyofanya John Pombe Magufuli kusimamia msikiti wa Kinondoni, lakini hakujenga yeye. Na angetaka kujenga paka angeomba ruksa kwa Waislamu. Wapi ni wajengee, wapi mnajenga, msikiti unaelekeaje, unakuweje? Kwa unaonekana ni mtu ambaye hujui hata maandiko, Daniel Mwankemwa, hata historia ya mitume huijui. Sasa unaposema mitume hawakuwa Waislamu, unaonekana ndugu yangu, kaka yangu Mwankemwa katika ubinadamu ni Mnyakyusa mwenzangu, lakini nenda darasani ukasome, acha kupotosha watu. Mimi nakupa andiko moja tu kuonesha mitume wote walikuwa Waislamu, na hakuna mtume hata mmoja aliyekuwa Mkristo, hata mmoja. Mitume wote na hapa kwa dini ya Mungu walikuwa ni Waislamu. Na kama wakuwa Waislamu, nipe wewe dalili kinyume chake, walikuwa na dini gani? Na Waislamu kila siku tunakwambieni, changamkeni kufuatilia vipindi hivi. Hii elimu ya mjadala ni elimu. Ndio kila siku nawaambia Waislamu, hii elimu Ya mjadala unaweza kumkuta mwanachuoni ana elimu kubwa ya dini, lakini ukimueleza masuala ya mjadala hawezi. Kuto kushindwa kwake mjadala sio kwamba ule shekhe hakusoma, amesoma na elimu kubwa sana. Ana elimu kubwa sana. Wako mashekhe mpaka leo hapa Tanzania, mashehe wakubwa sana kuwataja majina, wana elimu kubwa sana ya dini, lakini mwambie shehe njoo tufanye munakasha hapa, hawezi, kwa sababu si taaluma yao. Tusomee Qur'an 42:13 Qur'an. Mungu anasemaje? Alafu sisi hatukufuati Mwankemwa, tunafuata Qur'an. Mungu anasemaje? Naam.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia
Ngoja twende taratibu bwana. Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile, sio sheria za dini zile zile. Angesema zile zile zilikuwa dini nyingi. Sheria ya dini ile ile moja, dini hiyo ya Kiislamu. Mungu anasema ndio aliyomuhusia Nabii Nuhu. Ehe, na yeye Nuhu alikuwa Muislamu. Twende.
na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu
Sheria ya dini ya Kiislamu Mungu anasema ndio aliyomfunulia Nabii Muhammad, naye alikuwa Muislamu. Mungu anamwambia hiyo ndio dini moja. Na dini hiyo ya Uislamu Mungu anasema ndio aliyomuhusia Ibrahimu. Na wewe mwenyewe unakubali Suleimani ni uzao wa Ibrahimu. Vipi yeye atakuwa Mkristo sasa? Ukisoma 42 kule, ukisoma 2:130 inaeleza wazi. Endelea.
na Musa na Isa,
Musa na Isa ambaye ni Yesu, Qur'ani inasema wote walikuwa Waislamu. Ehe.
kwamba simamisheni dini.
Mungu akawaambia wasimamishe hii dini moja ya Uislamu kwa mitume wote. Lengo la kuwaleta Mungu katika ardhi na dunia hii, aliwaleta lengo kubwa waje wasimamishe dini ya Uislamu. Wewe unasimamisha dini ya Ukristo, umepata wapi? Umejifunza kwa mtume gani usimamishe Ukristo? Subiri kwanza, nataka niseme hizi hapa. Kwa hiyo hawa mitume wote walikuwa ni Waislamu. Hata ndani ya Biblia yako ukisoma maandiko yanaonesha mitume wote walikuwa Waislamu. Wewe Ukristo umeung'ang'ania Danieli Mwankemwa, umeupata wapi? Hapa naongelea imani, dini ya kweli, sizungumzii matendo ya mtu wa dini. Msichanganye, kwa sababu wewe ukisema kwamba mbona Waislamu wachawi, kuwa uchawi ni utashi wake Muislamu, Mkristo kuwa mchawi ni utashi wake. Lakini Qur'ani au Biblia haijaandika kwamba Mkristo awe mchawi au Muislamu awe mchawi. Never. Mimi nahubiri dini, sishambulii mtu. Nafundisha, mimi ni mwalimu wa walimu. Natoa maelekezo ya dini. Naelewa Bwana Mwankemwa? Unaelewa? Kwa hiyo usifikiri yametulazimisha. Maandiko matakatifu yametulazimisha. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba hapa mitume wote walikuwa ni Waislamu. Na ukisoma 30:30 Qur'ani, nitaisoma kwa kichwa kidogo. Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawasawa. Yaani dini hii ya Kiislamu ndiyo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu wote, inayoendana barabara na maumbile ya Kiislamu. Qur'ani inasema uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawasawa. Ukisoma Qur'ani surati Bakara sura ya 2, bado Mwenyezi Mungu anaeleza Adamu na yeye alikuwa ni Muislamu. Adamu alikuwa Muislamu. Sasa wewe huo Ukristo uliong'ang'ania, mtume gani alikuja na Ukristo? Maana ya Ukristo sio dini. Ukisoma katika Biblia Imprimatur Bible katika Matendo ya Mitume 11 pale kitabu cha Matendo 11:25, maneno madogo chini tafsiri yake inasema maana ya neno ili Kristo, maana yake ni mtu mpakwa mafuta au anawekwa wakfu kwa kuhani au masihi. Neno hili walilitumia wapagani wa wakati ule, wakati wa Yesu, kuwaita wafuasi wa Yesu kuwa ni Wakristo, lakini sio dini, ni jina la kupanga tu lililopangwa na wapagani. Biblia yako ya Imprimatur ndio inasema hivyo. Inatumiwa na Roman Catholic ndio inayosema hivyo kwamba Ukristo sio dini, ni neno la kupangwa lililopangwa na wapagani. Sasa mimi ni kuamini wewe au niamini Biblia? Mimi naamini Biblia. Kwa hiyo naomba mnivumilie wale ambao mmekaa, akisema Mkristo mnaona raha sana, ila akisema Muislamu anachochea.
Ila akisema Mkristo anakupakeni mafuta. Hapana, tusifanye namna hiyo. Sikilizeni hoja kote kote. Ujibu hoja. Jibu hoja ya msingi. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ndio dini ya Mungu na mitume wote walikuwa ni Waislamu kwa mujibu wa Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Hakuna mtume aliyekuja kufanya propaganda. Lakini nacho shangaa ni kwamba bahati mbaya wahubiri wote sasa hivi wameshindwa, tumeshindwa kufanya kazi ya Mungu. Wallahi na kwa pia ni Waislamu. Wahubiri wote tumebaki kupita pita misikitini, kulaghai laghai watu, nichangieni nini. Lakini kazi ya Mungu haifanywi. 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 Haya ndiyo matatizo. Na ndio maana kina Mwankemwa wanasimama wanasema, haya tukijitolea tukaenda mikoani, ukiambia BAKWATA kama kweli ni chombo cha dini kinafanya kazi ya Mungu, huko mikoani tuombeeni vibali vya dini, BAKWATA inaziwia. Huko mikoani BAKWATA inaziwia vibali, haikupi. Ukiona imekupa kibali umeenda kufanya mkutano, wallahi sio mkutano wa dini, mkutano wa kuuza dawa. Mkutano wa kuuza dawa BAKWATA itakupa kibali. Na bahati mbaya wahubiri wengi sana tupo kimaslahi, na wanaotusikiliza bahati mbaya hawajui kuchanganua dini iko wapi, maslahi yako wapi. Ndio shida Uislamu. Mfano mimi Mwaipopo napotangaza dawa zangu kwenye YouTube yangu, pale sitangazi dini. Na ndio maana vipindi vyangu vyote ninaanza na dini na kuja kumalizia kutangaza dawa. Lakini siwezi kutangaza dawa msikitini, ni haramu. Siwezi kutangaza dawa kwenye muhadhara, haifai. Yaani huu ndio ukweli, tufike sehemu tuhubiri dini. Na wala kufanya kazi ya tiba sio haramu, sio makosa, ni haki. Ni haki kabisa kabisa kutibu watu. Huwezi kuacha watu wanaangamia na wewe tiba unaijua, lakini unaifanyia wapi? Ni sawa na kuhubiri dini, ni haki watu wahubiri dini, lakini haiwezekani ukahubiri dini baa. Ni kweli baa wako watu waovu wanafanya maasi. Kuwashawishi watu waache ulevi mpaka wafuate baa, wewe utasema umekusudia kuhubiri dini wakikumwagia pombe. Kwa hapa ndipo tunapofeli. Mikutano inafanywa, lakini mikutano inafanywa kupromoti dawa, kupromoti tiba, sio mikutano ya dini. Kwa hiyo ndio tunawapa nafasi kina Mwankemwa hawa, kina Danieli, wanazungumza mambo yasiyofaa na jamii nyingine inachukua. Haya, BAKWATA kama imeweza kuasisi maulidi, sikatai kwamba maulidi haifai wala inafaa, mimi sina elimu hiyo, lakini ninachozungumzia kwamba kama BAKWATA imeweza kuasisi maulidi, mbona tujaona inaasisi mkutano wa dini hata siku moja, hata siku hii ikasema mkutano waitwe mashehe wahubiri wazungumzie Qur'ani hapa, wachambue Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani ili watu wajue haki kwa wapi na batili kwa wapi. Hawataki BAKWATA. Wapo leo kuwasikia. Sasa kazi yao ni nini? Kazi ya BAKWATA ni nini Waislamu? Ni nini? Kwa hiyo wapendwa watukufu wa Kiislamu katika imani, msiumbishwe na hao kina Daniel Mwankemwa. Wale wasikudanganyeni. Uislamu ndio dini na mitume wote waliokuwa Waislamu. Sasa nakwenda kutangaza na kuelezea watu wenye matatizo. Na hapa napo ndipo mnisikilize. Watu wengi wanamfanya shetani kuwa ni walii kwa sababu watu wengi hawajui maskini ya Mungu. Wengi wanaomba mizimu, wanaomba makaburi, kitu ambacho katika Qur'ani surati Anfal sura ya 8 aya ya 2 Mungu amekataza. Waumini wa kweli ni wale wanaomuamini Mwenyezi Mungu na mtume. Hawa ndio waumini wa kweli. Hawa ndio waumini wa kweli. Sasa haiwezekani Muislamu unaugua umeenda kwenye mashetani, unafanya hivi shetani, wewe utakuwa sio muumini bwana, ni muongo, wewe ni mshirikina tu. Na kusali misikiti na jaa, msifikiri kusali ndio cha Mungu. Kusali ni lazima watu wasali. Naomba watu wajue. Na ndio maana Mungu akasema sala iliyokuwa bora mbele ya Mungu ni ile inamwepusha mtu na maovu. Na ujipime tu kama kweli unasali au unafanya mazoezi ya kuinama. Kuna watu wanasali ni wezi, wanasali washirikina, wachawi kabisa wanasali. Kuna watu wanasali wanafanya liwati na wanalawitiwa, wapo. Mungu anawajua, mimi watu wajui. Kuna watu wanasali waongo, majambazi.
Kuna watu wanasali wanauza kokeni, maunga, wanauza mabange, makokeni yanaharibu watoto wetu. Wewe Muislamu unasali huku unauza, na wengine wauza unga, hata akiambiwa changia msikiti anachangia. Kwa hiyo kajipime sala yako kweli inakuziwa na mambo mabaya. Kuna watu wanasali wanazini, lakini sala iliyokuwa bora mbele ya Mungu ni ile inamzuia mtu na mambo mabaya. Akaambiwa acha, Mungu amekataza, anaacha. Fanya, Mungu anataka, anafanya. Toa sadaka yako, akatoa. Huyu ndiye aliyemwamini Mungu na kumwamini mtume. Na siku ya kiyama na malipo makubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, nataka nimalize. Kuna watu wana matatizo hawajui pa kuyapeleka maskini, na nimekuwa nikipata simu nyingi sana kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu walioko Ulaya, Uarabuni na Afrika. Dalili ya mtu aliyeathiriwa na uchawi au na shetani. Tunaendeleza, huu ni mwendelezo na haya matatizo yanafanana. Kwanza nataka watu wajue uchawi uko na watu unawadhuru. Uchawi uko na watu unawadhuru, na hakuna anayeweza akauondoa uchawi mwilini kwa mwanadamu au anayeweza akamuondoa shetani ila ni Muislamu anayetumia Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi uchawi hauondoki kwa uchawi mwingine, uchawi hauondoki kwa jini wala kwa nani. Sasa dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani. Kwanza, watu wengi wanafikiri mikosi ya kutokufanikiwa katika maisha kuwa ndio Mungu kamwandalia hicho. Uongo. Mungu akuandalia watu matatizo. Mwisho mtatuambia hata mtu akienda motoni Mungu alimwandikia kwenda motoni. Uongo. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu, kampa akili na maarifa. Na ndio maana Mungu siku ya kiyama atamuuliza mwanadamu kwa sababu kampa akili. Kuna matirio fulani Mungu kaweka kichwani kwake. Na baada ya akili Mungu akamwambia mwanadamu lazima asome. Yaani ile kusoma ina maana anajua kwamba nitumieje elimu yangu, nitumieje akili yangu na maarifa yangu. Si kwamba mtu ambaye hakusoma hana uwezo wa kufikiria, anao, lakini anakosa matirio ya maarifa namna ya kuendea baadhi ya mambo. Sasa kwa misingi hiyo Mungu hatomwacha mwanadamu siku ya kiyama na kaburini, lazima amuulize tu, na lazima amtie motoni kwa sababu kampa uhiari, akaweka moto, akamweka shetani, akaweka na mambo mazuri, akampa uhuru mwanadamu achague yeye mwenyewe, wala Mungu amchaguli, asije akasema nilishurutishwa. La, Mungu kaeleza vizuri, huu ni moto, ni kazi ya shetani, hii ni pepo, ni kazi yangu mimi Mungu. Sasa uchague, ukitaka ukalewe, ukazini, ukaibe, ukafanya liwati, ukafanya ushirikina, utakwenda na shetani motoni. Ukaamue kufanya mema, utakuwa na Mwenyezi Mungu na utakuwa na mitume wa Mungu peponi, Firdaus. Mungu atujalie tuingie katika pepo hiyo. Sasa watu wengi kwa kukosa elimu ya kuchanganua mambo, yeye anafikiri eti akienda motoni Mungu kampangia, akizini Mungu kampangia azini. Hapana, tusifanye namna hiyo hata siku moja. Ndugu zanguni, haya matatizo yote tunayoona duniani hapa ni kazi ya shetani na magenge yake, yamechukua nafasi kubwa ya kuharibu maisha ya watu. Sasa utajijuaje kama umeathirika na hii kazi ya shetani na maradhi yake? Dalili ya kwanza, mtu akishaharibiwa na shetani ni mtu kuharibikiwa maisha yake yote, anaharibikiwa. Dalili ya pili ni kutokupata usingizi, akilala usiku apate usingizi, mchana apate usingizi. Dalili ya tatu ni kuwa na mikosi, kila unalolifanya haliendi. Dalili ya nne, wengine mpaka watoto, familia, wajukuu wote wanaharibikiwa. Wengine dalili nyingine anaweza kawa nazo, anachukiwa na mke wake, ana mumewe, kutamani kuacha au kuachwa katika ugomvi mdogo tu, nipe talaka nitakupa. Dalili nyingine ni maumivu makali sana ya kichwa kinauma upande mmoja, moyo kuwa unakwenda mbio, mtoto wa kike kupata period isiyokoma au kutokupata period kabisa. Dalili nyingine kutokuolewa au kutokuoa, unaishi kwa mipango na ahadi. Dalili nyingine ni maumivu makali sana ya miguu kuwa kama inawaka moto, kusikia kitu kinacheza tumboni, kusikia labda ubavuni kuna moto mkali sana au vitu kama vinachoma, na kushindwa kufanya tendo la ndoa. Mambo haya yote yatatibika kwa kitu gani? Na wengine akipata pesa haikai, Sio kwamba hapati pesa, pesa anapata milioni 10, 20 mpaka 100, lakini wallahi hata nyumba au gari anakosa. Sasa utayaondoaje haya kwa kutumia shetani au nini? Na kuna maradhi ambayo ni mabaya sana watu wanayo. Unajua nilichoangalia, watu wengi hatuna hata elimu ya dini, ila tunasoma tu maneno ya dini. Wallahi Waislamu, elimu ya dini kuipata ni Mungu muombe tukufunulie. Mtu mwingine anakupigia simu anakuambia, shekhe, mimi na kisukari na pressure au nina ukimwi, sili dawa yoyote, naomba uniombee dua. Hivyo una akili kweli? Unaweza kuondoa ukimwi kwa dua tu? Ninaposema hivyo sio kwamba sina imani kwamba dua haiwezi. Dua inaweza, lakini kila kitu kina sababu. Tuache kuwadanganya watu. Kuna maradhi mengine hayaondoki ila kwa dua. Maradhi mengine hayaondoki ila kwa dua. Kwanza dua ndipo yanaondoka, alafu inapatikana action. Mfano, wewe unauma ukimwi au una shetani, hivi kwa akili yako utafanywa dua tu basi shetani atoke au ukimwi? Lazima kuwe na dawa unaitumia ya kisheria ndio ukimwi unafubaa. Dawa ya sukari, alafu unaombewa dua ndio Mungu anaipoza ile sukari. Mimi nazungumza kiakili na kimaarifa sana, na ndio maana kukawa na dawa za asilia, dawa za mitishamba na dawa za mashetani. Akitegemei elimu ya mtu ya dini. Kuna watu wamesoma dini lakini hawajui tiba, ila anajua kuomba dua tu, na hata hiyo dua yenyewe ya kumbatilishia uchawi mtu wengine hawawezi, na amesoma dini, kwa sababu hizo dua ni taaluma maalum, taaluma maalumu. Sasa sisi tunatoa tiba zetu kwa dawa za kisheria. Kwanza tunawapatia mafuta matukufu ya mti mtukufu unaitwa mzeituni. Kuna jamangu mmoja ana mizeituni kwake, akanitumia SMS anasema, shehe, na mizeituni mingi kwangu nataka niisage haya mafuta nipate ili niwatoe watu majini kwa kutumia mafuta ya zeituni. Hapana shehe, zeituni hizi sio zeituni tunazopata sisi ndio kama hayo mafuta mabovu yanatoka Italy na Spain, yanaitwa olive oil. Yapo mengi kwenye masupermarket ya Afrika mpaka Uarabuni mpaka Ulaya. Sio hayo. Zeituni tunayokusudia hapa ni ile inayotoka Palestina. Kuna miti maalum pale Palestina, kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas, ndipo inapotoka zeti original. Watoto wa mjini wanaita OG. Ukiipata hiyo ukawa unapaka, hebu niletee kidogo kama iko hapo, chupa moja nionyeshe Waislamu. Ukawa unapaka, basi mafuta hayo Mungu akikujalia ukayapata, hata kama kuna shetani wa namna gani, au kama una maumivu makali ya mguu, mgongo, kichwa, wallahi billahi Mwenyezi Mungu anaweka utulivu, lakini kuwe na sababu. Hata kama unaye shetani wa kijini aliyeshindikana, chungu mzima watu wanakuja hapa tunawatoa, au tunawatumia kwa DHL, Warabuni, Ulaya, Marekani. Kuna watu wana mikosi ya ajabu, akitumia mafuta haya anakuwa safi. Kwa ndugu zangu, watu lazima waelewe kila jambo lazima liwe na sababu. Mafuta yenyewe ni haya hapo, unaona yanavyong'aa? Mafuta yanang'aa kweli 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 kweli, na Mungu ndivyo alieleza katika Qur'ani surati Nur. Ukianusa tu harufu yake, na kama una vitu vibaya tumboni unaweza ukanywa kifuniko hiki kidogo. Sasa mtu mwingine anauliza bei gani mafuta? Tafadhalini sana, mimi siuzi mafuta. Mafuta haya yapo kwa watu wenye matatizo. Unanieleza tatizo lako, namba yangu ya simu hiyo hapo, unaweza ukapiga ukiwa Ulaya, duniani kokote kwa WhatsApp. Lakini ukiwa Tanzania piga kwa namba ya kawaida, hiyo ni Vodacom. Mimi siuzi mafuta, naomba nirudie tena, kama mtu ana shida apige simu tu. Mimi siuzi mafuta, ila natoa mafuta mtu kulingana na tatizo alilonalo, na gharama yanatofautiana, inategemea kwamba tatizo lako nikupe mafuta chupa hizi ngapi. Hamwezi kwenda sawa, wewe una jini mahaba, huyu ana makata, huyu ana subiani. Ndio maana nikasema huyu ana uchawi. Kila mtu nimetoa freedom, anipigie simu anieleze tatizo lake. Yaani kuna watu wengine hata kuongea na mtu kwenye simu hajui, anataka alalamike. Kuna malalamiko na kueleza tatizo. Wengine wanashindwa kueleza tatizo, anabaki analalamika tu, nimetembea kwa waganga wengi. Sasa kutembea kwa waganga wengi, mimi nifanye nini shehe? Mimi sihitaji ulitembea kwa waganga wengi, labda uende kwa washirikina.
Mimi nataka uniambie shekhe, mimi na tatizo kadha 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 kadha, nahitaji hiyo tiba yako ya kisuna, tiba ya kisheria isiyokuwa na makando kando na uchafu wa kishetani. Sasa mimi nitakwambia utatibiwa kadhaa, utatumiwa dawa kadhaa. Na wale watu ambao wanashindwa kufanya tendo la ndoa, ni ajabu sana kwa dunia ya leo. Iko hapa kitu inaitwa hakuna kulala. Popote nitakutumia utaenjoy. Iko hakuna kulala, hata kama una sukari ndio inakufanya hivyo pressure. Wallahi utaenjoy vizuri kabisa. Na golikipa atadaka mipira atakuuliza umefanyia wapi mazoezi haya. Lakini tatizo watu wengi tumekaa kiubishi na ushindani. Na hapo ndipo tunapofeli, na hasa sisi wa Afrika. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama, hakuna kulala ipo, utaenjoy. Watu wenye matatizo ya kishetani na uchawi utaenjoy. Mwenyezi Mungu hashindwi. Kuna watu wanajua miti, kuna watu Mungu ajalia kujua dawa, kuna watu Mungu amewapa kipaji cha mpira, kuna watu Mungu amewapa kipaji cha kusoma tu. Riziki yao inapatikana kwenye elimu tu. Kuna watu Mungu kawapa vipaji vya kusoma dini tu, ni wasomi wa dini, heshima yao na riziki zao zinatoka kwenye dini. Kwa watu wajue kila jambo Mungu ndo anakupa. Mungu ndo anakupa. Mtu mwingine unataka umpe dawa, anakufundisha kazi, anakufundisha mpaka namna ya kumpa dawa. Ah, mimi naona hii tu. She, mimi ndio naijua, umenipigia simu ili nikusaidie kukutibu. Kuwa mpole, tulia, acha ujuaji. Kwa ndugu zangu wake kwa waume Waislamu na msoko Waislamu, kama unayo matatizo insha Allah mimi nitakusaidia kwa uwezo wa Mungu. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Channel ya Sheikh Mwaipopo hii iko mchaka mchaka kwa ajili ya kusimamia ukweli. Ukweli mimi nitazungumza tu ukweli. Hata mkinichukia vipi, pangeni mtakavyopanga, nusura yangu iko kwa Mungu tu peke yake. Hakuna anaweza kaninusuru mimi. Hata hii dawa naitoa, dawa yoyote nayoitoa, kama Mungu akutaka usipone, huponi. Kwani hakuna watu wanakufa India huko kwenye madaktari bingwa? Hakuna watu wanakufa Muhimbili? Hakuna watu wanakufa Marekani huko? Na unaweza kuwa na maradhi ya kishetani ya kijini, na wale watu wenye tezi dume, nipigieni, mtakwisha bure, mtatembea na mipira hiyo ya haja ndogo kwenye nipigieni simu, nipigie simu. Narudisheni akili kidogo nyuma. Hii tezi dume simejulikana juzi tu miaka 20 iliyopita. Miaka 50 iliyopita tezi dume ilikuwa hakuna. Mbona watu walikuwa wakitumia miti shamba na wanapona? Tuache ushamba kujifanya eti tumesoma mpaka tunasahau vitu vya asili yetu. Tuache kabisa. Dawa zote za wazungu mnaona huko wanakuja Afrika kuchukua miti shamba. Wanakuja Afrika kuchukua miti ya shamba. Kwa mimi nikuombeni sana, badilikeni. Wa Tanzania na nje ya Tanzania. Yeyote anayenisikiliza, tubadilike. Tuna asili yetu Afrika kujidaia. Mungu katupa natural yetu, asili yetu. Tuna miti ya kila aina ambayo ni tiba. Kwa hiyo mimi nashukuru, mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Ukiwa na tatizo lolote nipigie simu, usitume message, message sitokujibu. Nipigie simu. Au la, ni bora utume ile voice ya sauti kwa WhatsApp, itakuwa ni bora zaidi. Lakini SMS sintokujibu, nisikudanganye. Popote ulipo tupo. DHL tunakuletea dawa zako mpaka nyumbani kwako. Nikutakie mchana mwema, usiku mwema. Kwa sasa Afrika Mashariki ni saa 2 sasa kama na nusu kutoka jiji la Dar es Salaam, na leo ni Ijumaa. Mungu akufanyie mepesi inshallah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi.